Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wasio kwa Waislamu na hasa wapenzi wa channel hii ya Imamu Mohamed Malina, na leo nakuleteni mada inasema ukiisoma dua hii utaifanya timu yako ishinde, utaifanya timu yako iwe ni mshindi. Nimeleta mada hii kwa sababu watu wengi sana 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 wamekwisha amini kwamba ukiwa katika mashindano ni lazima utumie njia mbadala za ushirikina, kwamba lazima uwe na ushirikina, lazima ufanye vitu ambavyo vitamchukiza Allah lakini vimfurahishe shetani. Ndio maana yake. Ukaona watu wametumia ushirikina au uchawi katika mambo yao, bimaana hawa wameamua katika mambo yao ya michezo, bimaana hawa wameamua kumfurahisha shetani na wamchukize Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wengi wanadhana kwamba huwezi ukashinda mpaka uwe na mpaka ufanye ushirikina katika jambo hilo, bimaana uwe na waganga wa kienyeji, uwe na waganga tu, yani wale watu ambao watakupa vitu, kuchukua kitu hichi, weka sehemu fulani kitu hichi, fanya hivi, fanya hivi. Wengine wameziita ni kamati za ufundi, lakini wote ni ushirikina. Hakuna cha kamati ya ufundi, wote ni ushirikina tu. Hata kama aliyekufanyia wewe umemnasibisha na kiongozi wa, ima kiongozi wa dini, ima ni shekhe huyu, lakini maadamu amekufanyia hayo ambayo unaona wewe ndiyo atakusaidia kufaulu, ambayo yanakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na maamurisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ameingia na yeye pia kajiingiza katika ushirikina, kakufanyia mambo ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakwenda yanamfurahisha shetani laanatullah alayhi. Kwa ndugu zangu, nimeona nilete mada hii kwa sababu imekuwa ni mazoea kabisa kabisa na watu wameona jambo la kawaida. Sasa sisi lazima tuwaelimishe na pia tuwape njia mbadala jinsi ya Allah akishatupa maarifa namna gani ya kuwatoa watu katika upotovu kupitia taaluma hii aliyotupa Allah. Akatupatia taaluma hii ili tuwafikishie na nyinyi wenyewe ambao hamna taaluma hii. Wale watu ambao wameshiriki mambo ya michezo 90%, mtake msitake, mtanikubalia tu kwamba ni washirikina, na mnaamini kabisa mambo ya mipira haya kwamba lazima watu wafanye ushirikina ndio wanaweza kushinda. Bila ushirikina hawezi kushinda. Na ubaya zaidi, hata zile nchi ambazo nchi za Kiislamu ambazo unaona wacheza mpira 99% wote ni Waislamu, au 100% wote ni Waislamu, lakini hawa bado eti wanashehe wao wanawafanyia ushirikina, anawapeleka usiku, labda wengine wanakwenda uwanjani. Watu wamejinasibisha na ushehe bwana kabisa kabisa, huyu kweli ndio shekhe, watu wamemuona hivyo, lakini usiku huyu kawapeleka watu uwanjani, kaenda kuwafanyisha mambo ya kichawi. Watu wamezunguka uwanja, wamefanyaje, watu wamevua nguo, wengine wanavua, watu wanafanya mambo yale uchi, mambo ya kichawi kabisa, ameenda amewafanyia, ima kawachanja, ima kafanyaje. Yani nyinyi mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na bahati mbaya ukifa wewe mshirikina, Allah mwenyewe ameahidi kwamba hawezi kukuingiza katika pepo yake. Allah mwenyewe ameahidi, anasema inna Allah la yaghfiru ma yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah mwenyewe amesema hawezi kumsamehe mwenye kumshirikisha, isipokuwa yuko tayari kumsamehe yule ambaye hakumshirikisha, yule ambaye hakufanya ushirikina kwa atakayemtaka. Yani yule Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe mshirikina mwenye ameahidi, lakini atasamehe maduna dhalika, yani yale ambayo tofauti na ushirikina yuko tayari kuyasamehe, lakini yale ushirikina Allah amesema ukifa bahati mbaya hujatubu, Allah anasema hawezi kukusamehe. Sasa haya mambo lazima tuwafundishe.
Lazima tuwafundishe, utake usitake, wewe Muislamu, wewe ambaye wengine una timu ambayo 99% au 100% wachezaji wote ni Waislamu. Yaani nyie kushinda game ni rahisi kweli kweli. Watu hawajui tu. Rahisi kweli kweli. Na mimi nitawaeleza kisa niliwahi kutumiwa na watu fulani wa timu fulani, niliwahi kuwasaidia kwa dua, dua tu. Nakwambieni. Na nikawa nawaelekeza cha kufanya, wanafanya siku ya timu ya mechi tunafanya hivi. Na mimi sipo waliko. Nikawa wanawapa maelekezo kwa njia ya simu na wanafanya. Wallahi walianza mashindano yale mpaka wakachukua kikombe. Ndio watu wengi sasa katika wale wakaanza kujifunza, kumbe tunahangaika, kumbe eti mambo ya waganga haya. Ndio watu wanaanza wanapata idea kwamba kumbe tunaweza tukashinda tukiwa kwa Mungu, tunaweza kuwa strong, kwa sababu ukiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe unakuwa disconnected na wachawi. Yaani watu wa timu nyingine watafanya ushirikina, wewe au ushirikina hautokudhuru kwa sababu wamejikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka timu yako ishinde, usome dua hii. Dua hii ni surati Yasin. Surati Yasini mara nyingi nimekuwa nikieleza kwamba ni sura ya ajabu, ni sura ambayo ndio Mtume sallallahu akasema ahamu yake waumini wote wahifadhi surati Yasin. Surati Yasin, Mtume sallallahu anasema mwenye kuisoma surati Yasin moja ni sawa amesoma masaafu 10, yani umesoma Qur'ani yote 10. Yasini moja tu hiyo. Leo watu surati Yasini hawana nayo muda. Mtume sallallahu akasema surati Yasini ni kwa ulitakalo. Sasa ingekuwa sio muhimu, kwa nini Mtume sallallahu aseme watu wote waumini wote hamu yake angependelea wahifadhi? Alafu yeye mwenyewe kuja kusema surati Yasini ni kwa ulitakalo, yani kwa shida yako yoyote utakayotaka. Na dua hii inawafundisha hapa ni kwa ajili ya timu yako ishinde, lakini pia kwa shida yako yoyote ambayo utakuwa nayo inakusumbua. Fanya hivyo utashangaa. Utasoma surati Yasini, lakini usome surati Yasini 3 witiri. Yeye mwenyewe Allah ni witiri, na Mtume sasa anasema yuhibbu liwitri fayutri ajrakumullah. Allah anapenda witiri, fayutri, witirisheni, witirisheni, ajrakumullah, mtapata ujira kwa Allah, ajira yenu itakuwa kwa Allah. Allah atakupeni, Allah atakupeni ujira. Ukisoma Qur'an, ukisoma surati Yasini mara tatu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umeifanya witiri. Sasa na witiri ni Mungu mwenyewe, naye ni witiri, yeye ni witiri ni mmoja. Kwa sababu yeye ni witiri, yuhibbu liwitri, anapenda sana witiri, witiri. Na Mtume anatuhimiza witirisheni. Kwa hiyo katika dua ni bora kabisa, inapendeza ufanye witiri witiri, itapendeza zaidi. Witirisheni, Mtume sasa amesema ajrakumullah, mtapata ujira kwa Allah. Allah atakukubalieni, Allah atakufanyieni mambo yenu. Kwa hiyo unasoma surati Yasini 3. Unaposoma surati Yasini 3, ukifika Mubin unasoma ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman mara 7. Hii nimekwisha kufundisheni katika mada iliyotangulia. Soma mara 7 ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, kwa sababu Allah amesema id'u Allah au id'u Rahman, muombeni Allah na au muombeni Rahman. Sasa ni majina mawili ya Allah ambayo yana utukufu hali ya juu, na yeye mwenyewe amethibitisha muombeni kwa kuyatumia hayo majina. Sasa unaposoma, unapofika Mubinu unasoma ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman. Ukimaliza mara 7, mwambie Allah unachotaka juu ya timu yako. Wallahi lazim nakwambia, ukisoma kwa ikhlas paka na magoli. Yaani unaweza kumwambia na Allah, nataka yawe magoli mawili kwa bila, nataka yawe magoli matatu kwa bila, nataka yawe matano kwa bila. Yaani utakaposema kwa ikhlasi, wallahi lazim nakwambia ati hii ni mujarrab. Na utakachotaka juu ya timu inayofaa ya upande wa pili. Yaani jinsi Mungu utakamwambia Allah wasiweze kabisa kucheza. Kama kuna mchezaji wao namba fulani huyo ndio wanamuogopa sana, mwambie Allah amsimamisha mfunge. Wallahi lazima utashangaa. Sio lazima ukaroge. Mwambie Allah kupitia Qur'ani maneno yake matukufu. Wallahi lazima asifunge magoli, utakachomwambia ni hivyo. Allah utakachomwambia ni hicho, hawezi kupata goli huyo mchezaji ambaye wao wametumainia kwamba ndio star wao, ndio lazima afunge magoli, na ndio nyinyi mmekuwa mkimuogopa katika game hilo. Mwambie Allah kwa kupitia surati Yasin, utashangaa. Kwa hiyo ukimaliza ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ukifika Mubin unasema ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman mara 7, alafu mwambie Allah chochote hapo hapo hapo. Sema chochote juu ya unachokitaka juu ya timu yako ishinde. Ukifika Kuna aya ukifika ni aya ya 38, Allah amesema washamsu tajri limustakarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Utakariri kipande hiki cha kinachosema dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Kikariri kipande hicho mara 14. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Kariri maneno hayo, dhalika takdiru, kwamba huo ndio uwezo, huo ndio ufundi. Dhalika takdiru la azizi, wa aliye mshindi, la alimu, aliye mjuzi. Dhalika takdiru la azizi la alim, maneno yana uzito hayo, kwamba huo ni ufundi wa Allah, ufundi wake Allah ambaye yeye ndio takdir, yeye ndio fundi wa kweli kweli, yeye ndio muwezo wa kweli kweli, al aziz, yeye ndio mfundi, yeye ndio fundi wa kweli kweli, yeye ndio ala alim, yeye ndio mjuzi wa kila kitu. Soma, kariri maneno ya mara 14. Lakini kila ukifika mubinu usisahau kusema ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah mara 7. Alafu hapo zungumza na Mungu unachotaka juu ya timu yako, wallahi utashangaa. Ukifika aya ya 58 kuna aya inasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Kariri maneno hayo mara 10 ima mara 11, inapendeza zaidi kwa sababu Allah anapenda witiri. Kariri maneno hayo mara 11, salamun qawlan min rabbir rahim. Lakini kila ukifika mubinu usisahau kusema ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman mara 7. Alafu zungumza na Mungu unachokitaka, mwambie Allah juu ya timu yako, ya Rabbi, timu yangu ishinde, timu yangu hii ya Rabbi, hivi na mwambie unachotaka. Wachezaji wacheze na nguvu, wahifadhi na kila shari ya shetani, wape ari ya mchezo. Mwambie Allah hapo hapo hapo. Kuna siri kubwa hapo kwenye mubinu, hapo kuna siri kubwa ukisema maneno haya kwa ikhlas. Kisha mwishoni kabisa kuna aya katika aya ya 80, aya ya 81 mwishoni kule anasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yukhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Maneno haya uyasome mara 4. Rudia aya hiyo mara 4. Wallahi utashangaa. Rudia aya hiyo mara 4. Ukimaliza Yasini moja hiyo ukafika mwisho, anza sura nyingine, anza sura hiyo Yasini tena nyingine kwa utaratibu niliokuelekeza huo. Fanya mara 3 Yasini 3 kwa utaratibu huo, huku ukimwambia Allah juu ya unachokitaka, juu ya timu yako. Wallahi utashangaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuitumie Qur'ani. Khudhu min al-Qur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Itumieni Qur'ani yoyote kwa chochote mnachotaka. Hey, wewe unahangaika na dawa, unaenda kufungwa dawa, alafu unamshirikisha Allah. Allah anasema innahu man yushriku billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, hakika mtu ambaye atamshirikisha Allah na akafa hivyo, faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakuwa amepotea katika upotovu wa mbali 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 kweli kweli. Sasa wewe umeenda uwanjani, umemshirikisha Allah, umepewa ilizi, umechanjwa, umefanywaje, umeaminia madawa hayo, umemwacha Allah. Wewe mshirikina, ukifa ghafla, innahu man yushriku billah, innahu man yushriku billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, hakika ambaye atakufa aliyekuwa amemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upotovu wa mbali mbali mbali. Sasa wewe Muislamu, nyinyi ambao mna kama zile timu ambazo wachezaji 90% ni Waislamu, eti na nyinyi eti mnahangaika baada ya kusoma dua. Someni basi, someni dua za kinga. Yaani kama wewe kocha, wewe Muislamu kocha, wachezaji Waislamu wale, someni basi surati al-Falaq, surati al-Ikhlas, surati an-Nas, Ayatul Kursi. Hizo ndio dua, hizi ndio dua za kinga. Mtu asome aende Madina, aende wapi, aspecialize kwenye kila kitu. Lakini lazima dua za kinga ni hizi. Hakuna dua za kinga tofauti na hizi. Watu wamedharau. Waislamu unakuta anambia, wewe umesoma madrasa hii, umesoma una sura gani, sura gani? Mimi nimesoma kidogo tu. Mimi na sura kidogo tu. Na sura Ikhlas, sura Al-Falaq, sura An-Nas. Anaona ni kitu kidogo kweli kweli. Hizo ndio dua za kinga. Someni basi dua hizo kabla mjaingia uwanjani. Mimi kuna timu ambayo nimewahi kuwapa taaluma hii. Walikuwa na game, msimamizi wa timu alikuwa ni mjukuu wangu, yani tuna udugu, baba yake ameoa mpo wangu, walikuwa na yeye ananiita babu. Alikuwa ana timu na yeye ndio kocha. Wanacheza, akanitafuta Babu, sasa tutafanyaje? Dua utatusaidiaje juu ya timu kushinda? Nikamwambia ngoja nitakupa maelekezo kila siku ya game niambie. Kweli ikawa ikafika siku ya game, nikawa naambia asubuhi kabisa baada ya salata asubuhi. Ikawa ifika salata asubuhi ananikumbusha, babu, leo ndio game, leo tunacheza. Nasema ah, basi sawa. Mimi nakaa nasoma surati Yasin tatu hizi kwa utaratibu niliokuelekezeni. Niliokuelekezeni katika naoendelea niliokuelekezeni hapo nyuma kwamba unasoma hivyo kwa utaratibu ambao nimekuelekezeni. Nikawa nafanya hivyo. Nimefanya hivyo, nikimaliza namwambia tayari nimemaliza, tumtawakali Allah. Akasema amina babu. Kwa hiyo kingine tunachofanya cha ziada, anasema kingine hao wachezaji hao wasomea maji, kwa sababu naye madrasa alienda, nikamwambia soma surati al-Falaq 7, surati an-Nas 7, ayati kursi 7 na surati Ikhlas 7, alafu ununue na mafuta ya zaituni. Aya zaituni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Mungu amesema na Qur'ani, watu tunayo habari. Somea, chukua kopo chupa kubwa ya surati ya zaituni, somea pia hiyo 7 7, surati al-Ikhlas 7, Nasi 7, Ayatul Kursi 7, Ikhlas 7, surati al-Fatiha 7, soma 7 7, somea unayapulizia, afu wataoga yale maji, alafu watapaka wote wachezaji wote. Lakini kwa wale ambao ni Waislamu pia wamezijua hizi, wasomeshe hizi, watamkishe hizi kabla mjaingia kwenye game. Basi akawa wanafanya hivyo. Wallahi ladhimu walishinda mechi zote. Sikumbuki kama moja walitoka draw, sikumbuki. Zote walishinda na wakachukua kile kikombe. Lakini kila siku ya mechi, kila siku ya game nikawa nawapa utaratibu. Mimi mwenyewe nasoma sura ya Yasin 3 kwa utaratibu ninakuelekezeni, alafu pia wao nawaambia wasomee maji na wayaoge yale maji na wasomee mafuta ya zaituni, wapake mafuta yale, waingie uwanjani wacheze. Yaani unakuwa disconnected na uchawi. Yaani mtu ambaye yeye unahisi ameenda kwa mganga, wewe usishughulike naye. Wewe soma sura hizi tu, surati al-Falaq, surati an-Nas, Ayatul Kursi, surati Ikhlas, hata surati al-Fatiha, soma hizo. Wallahi lazimu aroge atakavyoroga, utakwenda utapiga bao, utarudi. Yaani utamfunga hali ya kuwa amesimama. Nakwambia ati. Yaani kwanza atakuwa haamini namna gani uliomfunga, kwa sababu karoga, akatumia gharama kubwa, eti mna kamati za ufundi. Hayo hamna, mambo ya hovyo tu, mambo ya ushirikina hayo Muislamu na wewe bana. Alafu Muislamu ambaye unaishi kisuna, umeamka asubuhi bado uko kitandani, umesoma surati al-Falaq, ndio Mtume akatufundisha surati an-Nas, surati al-Ikhlas, Ayatul Kursi. Mtume akatufundisha maneno hayo. Wewe mwenyewe umekuja msikitini kila baada ya sala ya faradhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma maneno haya, akisoma surati al-Ikhlas, surati an-Nas, surati al-Falaq, Ayatul Kursi, lazima katika sala ya asubuhi alisoma mara tatu tatu, katika sala za mchana alisoma mara moja moja, katika sala ya magharibi ya jioni, sala za jioni za magharibi zile alisoma mara tatu tatu. Wewe Muislamu unaishi bila hizo dua, ndio maana mnarogwa, ndio maana unahangaika kutafuta kinga, eti wanawakinga, eti wanawachanjia vitu wanaweka mwilini, eti wengine walibadili kinga. Mambo ya hofu, mambo ya ushirikina. Ukifa nalo hilo unakwenda motoni. Wewe umeingia kwenye mpira, mganga amekupa kinga, eti umevaa ilizi kiunoni, ukifa umekufa vibaya. Wachezaji wangapi wanafia viwanjani? Wewe Muislamu bana. Kwa ndugu zangu, nadhani tumieni utaratibu huu ili tujinasue katika wimbi la ushirikina, katika wimbi hili la ushirikina katika michezo ni wimbi baya kabisa kabisa kabisa. Tuitumie Qur'ani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah mwenyewe amesema Qur'ani hii ni kitabu ambacho anasema kitabu anzalnahu ilayka mubaraku liyadabbaru ayati. Ni kitabu ambacho hichi Qur'ani Mungu amesema anzalnahu ilayka mubaraku, kimeteremshwa kwako wewe Muhammad, ni kitabu hiki kina baraka kubwa. Ukisoma Qur'ani unabarikiwa, baraka ni kubwa. Mubaraku liyadabbaru ayati, ili watu wazingatie aya zake, watu wazitumie aya zake, watu wazitafakari, watu waziheshimu, watu waziaminie. Liyadabbaru ayati waliyatadhakkaru ulul albab, na wazikumbuke watu wenye akili. Yani muda wote watu wenye akili wadili wafanye mambo yao kwa Qur'ani. Ndio maana yake waliyatadhakkaru ulul albab, wakumbuke hii Qur'ani muda wote, watu wenye akili. Muda wote ukipata shida yote Qur'ani, muda wote ukipata shida nisome Qur'ani, muda wote nisome Qur'ani. Hayo ndiyo maisha ya muumini. Kwa ndugu zangu, Qur'ani ni yenye baraka, ndio maana Mtume sallallahu akatuhimiza tuhifadhi surati Yasini. Muislamu muumini awe nayo surati Yasini. Ukiwa nayo tu katika mwili wako umekuwa na baraka. Alimradi wewe sio Muislamu, mwili wako umekuwa na baraka, na ukisoma kabisa na hali yako umehifadhi, wewe unazidi unakuwa katika hifadhi ya Allah. Ukisoma surati Yasini, Mtume sallallahu anasema unafutiwa madhambi. Yani ina baraka nyingi sana. Ndio maana wale Muhafidhul Qur'an ambao wenye kujitambua hana maisha ya shida bana. Labda hao waliokuja kwa ajili ya kutafuta zawadi, wanaosoma wanahifadhi Qur'ani kwa ajili ya kulipwa mapesa. Lakini yule ambaye amehifadhi Qur'ani lakini anajitambua, bi maana ni mnyenyekevu, ni mcha Mungu, ameamini yani maneno ya Allah, yani hawezi kuishi maisha ya shida kwa sababu Mungu ameshasema ni mubaraku, ni kitabu chenye baraka. Sasa kama kitabu kimebarikiwa hiki kina baraka, wewe umekihifadhi chote mwilini afu unaishi maisha ya ovyo, tabia zako mbaya tu. Allah tuongoze pia waongoze hao mahafidhul Qur'an. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.